Yes, maandalizi ya siku ya Mwananchi ambayo yataanza tarehe 27 ya mwezi huu na kilele chake kitakuwa ni siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2019. Nina ripoti lakini kwanza tutaanzia pale visiwani Zanzibar, kwa maana kwamba tutavuka maji kidogo, halafu tutaanza pale siku ya Mwananchi na tutarejea sasa jijini Dar es Salaam. Ninaye hapa katibu wa kamati ya maandalizi Deo Muta, utamsikia akieleza namna ambavyo maandalizi yalivyo, lakini pia kwa nini wanaanzia siku ya Mwananchi pale visiwani Zanzibar. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini hakikisha kwamba baada ya kusubscribe basi unabonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupata ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweka taarifa zetu, basi utaambiwa Voice Kitaa TV imechapisha taarifa nyingine mpya. Karibisha na mwingine rafiki yako na mtu mwingine wa karibu pia awe sehemu ya familia hii, na usitumie nguvu kubwa sana kwa kumsimulia, badala yake atakuwa akivipata vyote, vyote hivi kwa wakati sahihi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Young Sports ama Yanga Afrika imeanzisha siku ya Mwananchi ambayo itaanzia tarehe 27 na izungumzia mwezi huu wa 7, na baada ya hapo kilele kitakuwa siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2019. Lakini siku hiyo ama kabla ya kuelekea kwenye siku yenyewe ya kilele, tutaanzia kwa kupanda maji, kwa kuvuka maji na kwenda mpaka visiwani Zanzibar kwa ajili ya siku ya Mwananchi rasmi. Tutaianzia hapo, alafu tutarejea jijini Dar es Salaam. Ninaye katibu wa kamati ya maandalizi ya wiki ya Mwananchi, namzungumzia Deo Muta ambaye ana utaratibu wa namna ambavyo umekaa na siku ambavyo itakuwa na vitu ambavyo watavifanya wakiwa visiwani Zanzibar. Deo Muta, hebu tueleze labda matarajio ni yapi?
Tunategemea kuanza rasmi tarehe 27 hapa Dar es Salaam, lakini baada ya Dar es Salaam tarehe 27 jioni tutaondoka kwenda Zanzibar ambako ndio unakwenda kufanyika uzinduzi rasmi wa wiki ya Mwananchi. Tunakwenda kuzindulia Zanzibar kwa sababu ya heshima ya muasisi na mtu mwenye mchango mkubwa kwa klabu yetu, mzee wetu hayati Abeid Amani Karume. Kule Zanzibar tutakapofika tutakwenda kutembelea, kuzuru, nafikiri ndio Kiswahili kizuri, kuzuru kaburi la mzee Karume ambao liko pale Kisiwandui. Baada ya pale tukishamaliza tutarudi katika ukumbi wa ndani ya uwanja wa Amani, ukumbi unaoitwa Judo. Pale ndo tutakuja kuzindua sasa rasmi wiki yetu ya
Haya, huyo ni Deo Muta, huyo ni katibu ama ni mtu ambaye yupo kwenye kamati ya maandalizi kuelekea siku ya Mwananchi, siku ya tarehe 27, na baadaye tutaimalizia ama itamalizikia siku ya tarehe 4 ambayo pia kutakuwa na mchezo wa kirafiki ambao utachezwa kwenye dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo umefahamu sababu za siku ya Mwananchi kwenda kuanzia visiwani Zanzibar. Ni hiyo kwa sababu ya muasisi ambaye umeweza kufahamu, pengine ulikuwa hufahamu kama kuna kuelekea visiwani Zanzibar. Sasa kupitia Voice Kitaa TV umeweza kufahamu, lakini pia namna ambavyo Yanga walivyojipanga na maandalizi yote kwa ujumla kuelekea siku hiyo ya Wananchi. Kumbukwe kwamba ni kwa mara ya kwanza klabu hii ya soka ya Yanga imeanza kuwa na tarehe hizi ama imeanza kuwa na siku hii ambayo itakuwa ikifanya utambulisho, lakini pia itakuwa ikifanya mambo mengine mengi yahusuyo klabu, lakini pia itakuwa ikiwakutanisha wanachama pamoja na wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuweza kufahamu vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni mwaka wa kwanza kabisa ambao wameuanza. Hii itakuwa na mwendelezo ama kutakuwa na kuendelea kwa kila mwaka, tutakuwa tukishuhudia sasa siku ya Mwananchi. Na hii nafikiri ni baada ya kuona upande wa pili, nazungumzia Simba ambao wenyewe wamekuwa na Simba Day kila mwaka ambayo pia Wamekuwa wakitumia kwa ajili ya kuweza kufanya utambulisho na kuweza kuwakutanisha wapenzi pamoja na mashabiki na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini pia mchezo wa kirafiki ambao utakuwa unachezwa. Kwa hiyo mambo ni bam bam na ratiba ndivyo ambavyo imekaa na ndivyo ambavyo itakwenda. Maoni yako ni yapi? Yaandike, ni huru kabisa, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupatia ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa mpya. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako na rafiki yako na umkaribishe nawe awe pia sehemu ya familia ya Voice Kitaa TV. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.